Itapofika wakati vijana watapoacha kubeba mabegi ya wagombea, watapoacha kuwa vibaraka wa wagombea, ndio wakati utakokuwa mwafaka kwa wao kupata nafasi ya kutumikia wananchi, kupata nafasi ya kuonesha vipaji vyao, kupata nafasi ya kujipambanua kwenye talanta zao za uongozi. Tofauti na hapo, Waswahili wanasema ng'ombe anaweza kupelekwa mtoni, lakini hawezi kulazimishwa kunywa maji. Serikali, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuamini vijana. Tunaamini ni jukumu letu sisi vijana kwenda field, kwenda kuwania nafasi. Na tunawaambia wale wote wanaobeza, sisi vijana tunakuja na wajiandae, tutakwenda kupambana kwa hoja, tutakwenda kuhakikisha vijana wanawania na wanashika hizo nafasi. Tutakwenda kusaidiana vijana, na kama tutakwenda kupendana sisi kama vijana, tunaamini hilo haliwezi kuwa tatizo. Swala la kubezwa, tunaamini wakati wote vijana sisi wenyewe ndio tunayetumika kubeza vijana wenzetu. Tukiacha kasumba hiyo, tukiacha mambo hayo, tunaamini vijana watakuwa mstari wa mbele, watakuwa namba moja kushika nafasi mbalimbali, na ile asilimia ya ushiriki wa vijana kushika nafasi za uongozi itakwenda kuongezeka kama Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuwaamini vijana. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea kumpongeza sana sana na sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Amefanya kazi kubwa. Leo sisi wote ni mashuhuda. Amekuwa akifuatilia, amefungua diplomasia, mambo yameendelea kuimarika. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara, bei ya ufuta imeendelea kuimarika, sasa hivi ni kati ya 4,000 hadi 3,000. Maana yake wakulima wote waliolima zao la ufuta wameendelea kuimarika. Lakini sio hilo, ameendelea kuleta pembejeo kwa mfumo wa ruzuku kabisa, ambayo zamani tulikuwa tunanunua mfuko ule shilingi 130,000, 140,000, lakini leo hii kwa shilingi 69,000 70 tunaweza kupata mfuko wa kilo 50 na wakulima wanafurahia na wanapongeza hilo. Tunawaambia nyinyi wanahabari, nendeni mkawaambie, mkawaonesha Watanzania maeneo mengine kuwa sisi watu wa Masasi tunafurahishwa sana na kazi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Anafanya kwa weledi mkubwa, anafanya kwa mapenzi makubwa. Tumeona kwenye mkoa wetu wa Mtwara pembejeo zimeanza kushuka, pembejeo zimeanza kufika kwenye maeneo, na hili amekuwa muwazi kwa kusema kuwa ataleta pembejeo, hakuna mtu atakayekuwa anagharamia kwa chochote. Maana yake wakulima wa korosho wa mkoa wa Mtwara watapata pembejeo bure. Na hii niombe tu vyombo vinavyohusika na kusimamia swala la uletaji wa pembejeo, tunaomba wafanye kazi hii kwa moyo, kwa mapenzi na kwa uaminifu mkubwa. Hatufurahishi sisi kama umoja wa vijana kuona Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kwenye maeneo haya. Analeta fedha, analeta vitu, analeta pembejeo, analeta madawa. Kuna watu wachache wanakwamisha kwa makusudi, kwa uzembe, kwa kukusudia au kwa kuzembea, wanachelewesha kufikisha huduma hizo kwa wananchi. Hatufurahishi na tunawaomba sana, tunawaomba sana watu wa mamlaka. Tunawataja kwa sababu ndio watu ambao wanashiriki moja kwa moja mchakato wa kugawa pembejeo. Wakati wa kilimo umeshafika, na wakati wa kilimo huu ndio wakati ambao sasa hivi wakulima wanajiandaa kutuliza pembejeo. Mheshimiwa Rais ameshafikisha kupitia Wizara ya Kilimo, yaani zimeshafika kwenye maeneo yetu. Tunaomba kitoke kibali, watu wapatiwe pembejeo kwa wakati. Hatufurahishwi kuona pembejeo zimefika, wananchi wanaanza kuziangalia kama picha. Tunatahadharisha sana, tutakuwa tunaangalia, tunafuatilia kwa umakini kuona ugawaji huu wa pembejeo uwe wa haki, wa uhazi, wa uwazi, wananchi wajue anayetakiwa kupata mfuko mmoja apate mfuko mmoja, anayetakiwa kupata mifuko tano apate mifuko tano, anayetakiwa kupata chupa dawa mbili na ni dawa mbili za sumu apate dawa mbili. Lakini hatutaki ujanja ujanja, hatutaki longolongo, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan analeta hizo pesa kwa mapenzi ya Watanzania. Na sisi kama umoja wa vijana tutatolea macho na hatutovumilia, hatutomvumilia yoyote ambaye atakwenda kinyume na matakwa ya wizara, atakwenda kinyume na matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kukuza sekta ya kilimo. Na sisi sekta ya kilimo tunasema ndio uti wa mgongo wa taifa hili.
Na Mheshimiwa Rais amepambanua hilo kwa kuthamini wakulima kwa kuleta hivyo vitu miundombinu. Kwa hiyo hatufurahishi kabisa, tunaendelea kusisitiza hilo kwa sababu Rais anatenga fedha nyingi kuhakikisha wakulima wa Tanzania, wakulima wa Masasi wanaendelea kunufaika na matunda ya serikali.